Hadi 100. Wakati mwingine wanachota maji mpaka anachoka.
Mgonjwa huyo anasema matatizo yake yamemwanza baada ya kupigwa na radi mwaka 1993, lakini katika miaka ya hivi karibuni hali imekuwa mbaya zaidi, ambapo amekuwa akitumia lita 100 za maji kwa masaa mawili ambayo huyatoa kwa njia ya kutapika na njia ya haja ndogo.
Koromeo la chakula lina ufa, linapitisha hewa muda wote, yani gesi muda wote linajaza hewa, lina nafasi. Na tatizo lingine la pili, koromeo la hewa yani la pumzi lina matatizo, inatakiwa ufanyiwe operation, utawekwa mashine kupumua kupitia mashine, kupitia mashine, watatobelea kupitia nje.
Baba wa mgonjwa huyo Bwana January Msua anasema mwanaye anateseka sana na hawezi kulala kutokana na yanayomsibu, na wao wameuza kila kitu walichonacho kumsaidia bila mafanikio, na hivyo anawaomba Wasamaria wema kuwasaidia.
Naomba Tanzania kwa swala hili ambalo la mtoto wangu huyu mnichangie. Mimi nimeuza mashamba yangu yote kwa ajili ya kumshughulikia huyu kijana wangu, lakini mpaka sasa hatujafikia kikomo.
Mtoto wa Bwana Eric Msua, Protas Msua, anasema mama yake alikimbilia jijini Mbeya na kumwacha baba yake akihangaika, ambapo anamwomba arudi washirikiane kumuuguza.
Kaa wali tungepambana, tungesema na mama yupo, bora ningesema baba mama kavile wewe upo baki na baba, mimi niende nikatafute, ingekuwa ni urahisi. Pengine ningeweza kwenda kutafuta na kupata hela kumpelekea babangu hospitali. Sasa kavile mama alikimbia, niko peke yangu, ameniacha hoi, siwezi tena na kuondoka pale kusema niende wapi nikatafute. Uwezo huu sina.
Yeyote atakayeguswa na matatizo ya Bwana Eric Msua awasiliane naye kupitia namba za simu 0757 2402 21 na 075 47 31 05.
0757 240 22 1. Hii ndo namba yangu ya Voda. Namba yangu ya Tigo, Tigo Pesa ni 06 754 7 31 05.
Nikiripoti kutoka katika kijiji cha Maguu, kata ya Maguu, wilayani Mbinga, mkoani RUVUMA, ambapo mgonjwa huyu yupo. Mimi ni Joseph Mwambije wa ITV.